Kama ni jambo gani? Mavazi iko sawa, jambo moja.
Ndio. Aha.
Venye wasichana Waislamu wanavyovaa ndivyo Torah imeweza kufunza.
Ndio. Ni kweli.
Mavazi marefu, kufunga kichwa, hiyo iko sawa.
Aha. Ndio. Na hivi Wakristo wanavaa?
Nilikwambia Ukristo sio dini ya kitu cha nini hivi, ni kitu kimechanganyika kidogo, kimechanganyika na upagani na Biblia. Yaani watu ama kidogo ni nataka kueleza Ukristo hivi.
Umesikia maneno hayo? Haya ndio. Aha.
Ukristo ni vile mtu ni kama mtu aenda achukue kitabu cha wenyewe, kwa sababu Tanakh ni ya Wayahudi, si ya Wakristo.
Ndio. Kwa hivyo Mkristo ana kitabu.
Kristo hana kitabu.
Mara mbili, kuna Wakristo wa Sabato na kuna Wakristo wa Sunday.
Sasa
Wale ni Wasade.
Mimi ni wa Sabato.
Na si huyu nani Mesaya?
Huyu naye anasema ni Mmesaya na ni wa Sabato, lakini hakukuwa upande wa Yesu.
Na ni Wasabato pia. Huyu hayuko kwa Yesu.
Hakukuwa upande wa Yesu. Ni wale walikuwa wanangojea Yesu asaliwe, lakini hajasaliwa mpaka sasa.
Yesu hajazaliwa?
Wao hawakusaliwa.
Ni kweli. Hebu patiana tusikie kama ni kweli.
Ndio sababu sikiza, ndio sababu walimpeana kwa Pilato, maana ule alikuweko, si ule walikuwa wanangojea.
Tusikie kama ni madai ya kweli. Aha. Ndio.
ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد، للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا وبنيت المجد أطوادا.
kuongea hatukufanyia maneno, ni maandiko kwa andiko, ukweli.
Nasubiri andiko Ukristo.
Sikiza hapa vizuri. Utaniforce nifanye vile, nitakueleza dini yetu inatoka wapi kwa urahisi. Ukweli ama sio ukweli?
Oh, kwa hivyo wewe sasa umekuja na lako kunieleza dini yenu mahala imetoka.
Wewe unapigana msikiti.
Haya sawa, wacha niachane na yangu. Nimeacha hiyo ya kutaka Ukristo ndani ya Biblia. Haya, nionyeshe hiyo dini yako mahala ilitoka. Haya sawa, na kuruhusu tuoneshe.
Na wewe umenyamaza.
Nimenyamaza, nanyamaza kabisa.
Sawa sawa.
Utuoneshe mahala hiyo dini yako ilitoka, na usipotuonesha unaenda msikitini
Sawa. Haya, sawa sawa. Hapo ni ukweli. Na mimi nikikuonyesha yangu unatoka msikiti unakuja sawa sawa.
na batizo saa hii. Yule ambaye hana mshauri atakuja na maji na mtungi hapo.
Watu wasichukiane, ni maneno ya Mungu tu. Usikasirike wala usiwe na hasira.
Kitu moja, Muislamu sababu yeye akakuwa na kitabu yake ambayo inaitwa Korani ni kumaanisha haamini Biblia. Si ni kweli?
Sio ukweli, sio ukweli.
Unaamini Biblia?
Mpe huyo maiki. Msemaji, twende Qur'ani 220 221.
Mwalimu,
Anauliza swali badala ajibu maswali yenyewe.
ndio
Amesema atatuonesha mahala dini yake ilitoka, badala atueleze ameanza kuuliza maswali.
mwalimu asema Qur'ani
221.
221, 221.
Ndio 21. Gũkũ Kerugoya tũgũka tũhũre kambĩ gũkũ. Tũkũmĩkicua kwanza ũrĩa nĩ atuĩka mũithĩramu. Agathiĩ mũthigiti ũũ.
Huyo na karatasi
Mũkamuona ũtukũ. Teremka chini.
kwanza tutamuita Abdalla. Haya, wale katika ahlul kitabu
Teremka chini. Ndio. Wale katika ahlul kitab tuliowapa kitabu, sisi Waislamu tunaamini Taurati, Injili ya Yesu tunaamini na Zaburi.
tuliowapa kitabu Taurat, Injil, Zabur.
Mpe hizo ndizo tunaamini.
Haya, sawa sawa. Mnaamini vitu tatu na hata mimi nimeamini vitu ngapi?
Tatu.
Torati ambayo ni vitabu tano za Musa, hiyo ni kitu moja.
Injili ndio, Injili ndio,
Zaburi, Injili na vile vile Matendo ya Mitume.
ndio.
Hiyo ni vitu nne. Kumaanisha ya kwamba ninyi mnajua ya kwamba hata Biblia ya Kiyahudi ama the Hebrew Bible, si ndio?
The original scripture.
Scripture iko na Torah, si ndio?
Na Torah ilikuwa sawa kabisa.
Na iko sawa kabisa. Hapo ni kweli
Tunaamini Taurati ya Musa.
Ya Musa. Na katika hiyo Torati ya Musa imeweza kusema katika kitabu cha Deuteronomy 18 verse 18.
Isomwe kabisa.
Sio mnaamini? Acha tusome hapo.
Hiyo kwanza tunaamini sana. Kupita kiasi. 18:18, mimi nitawadokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe.
Haya, acha nisome hapo hivyo. Na ninga mokĩrĩria mũnabii Oime thĩinĩ wa ariũ a ithe wao o tawe, na nĩngekĩra ciugo ciakwa kanua gake, nake arie nao maũndũ mothe marĩa ngamwatha. Katika Torati inaonyesha ya kwamba watakuja kupata nani? Nabii mfano wa Musa, na atatoka ndani yao, si ndio?
Nabii mfano wa Musa. Ndio.
Haya, tukiangalia hapa, hawa ni wana wa Israeli walikuwa naambiwa hivyo, ni kweli?
Unajua brother, hiyo maneno yako sikatai.
Okay, jambo.
Wanaambiwa Waisraeli, hiyo andiko imesema sawa, lakini usahau hapo ulipokaa ulikuwa umekaa utuoneshe mahala dini yako ilitoka.
Ndio naasia.
Hiyo ndio najaribu kusikiza, sijapata.
Ngojea, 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 ndipo naasia.
Ndio nasubiri.
Kwanza tumetafuta jambo hili, tunasoma maandiko ambayo umeamini. Ukaniambia umeamini Torati ambayo ni vitabu tano za nani?
Za Musa.
Za Musa. Ukamwambia Musa, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Ile ambayo haijatiwa mkono, sio yote original.
Tukasema ya kwamba Musa alikuwa amesema, ameambia Israeli ya kwamba ndani yenu kutatoka nabii, na jambo lolote atakalokuja kumwambia ndilo mtakalokuwa mkifanyaje?
Nabii.
Mkifuata, si ndio?
Ndio.
Kulingana na wewe, huyu mnabii ni Isa, ni Isa ndiye mnaita Yesu, najua hivyo, ama ni Muhammad?
Sasa unaniuliza swali. Hebu rudia hiyo andiko kwanza.
Nisome tena,
Utajijibu mwenyewe hapo hapo kwa hiyo andiko.
nisome 18.
Ameuliza swali, kwa hivyo hajakuja kunielezea, ananiuliza swali. Haya, twende.
Aya, nĩngamokĩrĩria mũnabii oime thĩinĩ wa ariũ a ithe wao.
Tulia.
Ehe,
O mũnabii arauma thĩinĩ wa ariũ a ithe wanyu ka a ithe wao.
sikiza hapa vizuri.
Thikĩrĩria, we nĩ wathoma na niĩ nĩngũgwetereire mũno.
Ehe,
Ũyũ mũnabii akauma thĩinĩ wa ariũ, ti thĩinĩ wa ariũ a wangĩkorwo, subiri kwanza, angĩkorwo yauga thĩinĩ wa ariũ anyu rĩ, ingekuwa ni hao Waisraeli, no ariũ ao rĩ, imetoka kwa wana wa Israeli.
Ao. Sikiza anasema hivyo kwa nini? Ukeke ha.
Rudia tena unieleze.
Ndukire ndukire njoke nduke.
Chokera alafu ueleze.
Hao ũguo rĩ, nĩ Ngai arera Musa atĩrĩrĩ, reke ndĩkie nĩwe Isiraeli atĩrĩrĩ, nĩngamarũra mũnabii thĩinĩ wao.
Chokera rĩandĩko nĩguo ueleze. Acha thĩinĩ wao nĩ ũrekĩra ruta rĩtwa rĩngĩ thĩinĩ wao kau nĩ kanua gaku ti rĩandĩko. Soma.
Wacha niasie Isa.
Alafu mutoke kwa barabara, ukigongwa hapa tunakupeleka level 5. Gũtirĩ viwete wanatembea. Gũtirĩ level 5 ukaigĩrĩrwo chuma igũrũ.
Haya, sikiza, sikiza, Haya, Jehova Ngai waku nĩegũkĩrĩria mũnabii.
Teremka chini.
Nasoma 15 sasa. Otanye oime thĩinĩ waku. Nani anaambiwa hapo?
Thĩinĩ waku. Thĩinĩ waku nĩ Musa.
Musa, okay, Musa anaambia nani sasa hapo? Hapana, Jehova huyo ni mtu mmoja. Nĩegũkĩria mũnabii aume ahuana otanie, huyo ni nani? Huyo ni Musa. Aume thĩinĩ waku. Huyo ni nani sasa watatu?
Huyo watatu ukienda 18 ndio inatueleza.
Sikiza maneno matatu, sio sisi imeandikwa hapo vizuri.
Unajua umeruka 10, wewe ndio ulisoma 18, sasa umeiruka umeruka 15.
Oh. Nataka uelezeke vizuri kabisa. Ni 15 inasema hivi, Jehova nĩegũkĩrĩria mũnabii ahuana tanie. Musa kuna andũ arera ũguo.
Ndĩguo.
Nĩguo tiguo? Na nĩ tũĩ ti Ithiramu ĩraga ya Isiraeli. Hapo tuende kidogo kidogo kidogo.
Ko Aisiraeli nĩ ndini.
Ngoja kidogo, watu wa Israeli.
Ni tukauga nĩ Aithĩramu.
Haya.
To Aithĩramu nĩ ndini ti kabira. To ona Mũisiraeli ona nginya ũmũthĩ ũyũ Isiraeli gũkĩrĩ na Aithĩramu Ayahudi.
Ngoja, Waislamu. Na yeye wanabadilika, najua hivyo.
Twende.
Nasema nchi ya Israeli, si ndio? Kuga ati Jehova nĩegũkĩrĩria mũnabii thĩinĩ wake waku ahuana tanie.
Waku. Nĩguo.
Koguo rĩ, ũyũ ũrerwo waku rĩ, nĩ Mũisiraeli.
Ndĩrenda atĩrĩrĩ, twaworia kĩũria na ũronekana twarĩ na aca mũhuko waku rĩ, mũnabii ũyũ nũ?
Mũnabii ũcio rĩ, kuga atĩrĩrĩ, nĩwe ũyũ wokire wetagwo Mesaya.
Jesu.
Mesaya.
Mesaya nũ?
Mesaya nĩ ũcio Mũyahudi.
Nĩwe ũ? Nĩ Jesu.
Ndingĩmwĩta Jesu
Nĩ Esau.
na ndingĩmwĩta Kristo. Na hau njĩre Akristo arĩa marathikĩrĩria pole kidogo.
Koguo we ndwĩtĩkĩtie Jesu etagwo Kristo.
Aca.
Na ndwĩtĩkĩtie etagwo Jesu.
Aca.
Rĩu nĩ ndamenya ndĩraria na ũ. Nĩ mwaigua ũyũ ti Mũkristo mwenzenyu. Ũyũ nĩ Mũyahudi. Nĩ makatima.
Nĩguo.
Na mũkũhũraga makobi rĩngĩ mũrĩ a Kristo. Ũyũ nĩ Mũyahudi twĩ nake haha. Ũyũ ti Mũkristo mwenzaji. Na ndetĩkĩtie Jesu etagwo Jesu, rĩu nĩ rĩtwa rĩa gũbandĩkwo. Na hau niĩ no njĩtĩkanie nake. Mwena wa rĩtwa Jesu gũtirĩ mũndũ wetagwo ũguo. Koguo Akristo haha mũmenye tũtirĩ hamwe. Mwambe mwĩige kando. Na nĩkĩo tũgũthumbũranaga, ndikũmenyete. Kumbe ũrĩ Mũyahudi. Zaidi hapa tuko na Mesaya hapa.
Tuko naye Shalom, Shalom ndio.
Shalom, Baruch atah Yahweh, Eloheno.
Ndio huyu ameingia.
Huyu ni ndugu ya Gerison, askofu bishop huko Nairobi.
Ya Gerson. Nimempata sasa.
Subiri kwanza. Nimekupata sasa, nimejua wewe ni Myahudi. Nilikuwa sijui. Nilikuwa nikidhani wewe Mkristo na nilikuwa nikikuuliza maswali ambayo hayakufai wewe.
Hayo ni ya Mkristo.
Hayo ni maswali ya Wakristo. Lakini nashukuru kujua kwamba wewe si Mkristo, wewe ni Myahudi Mkirinyaga. Sasa shuga gũkũ no ũkorwo na iria cicokagia andũ kwao. No wĩigua ũrĩ Israeli na kũu no ũtuĩkire cokora tondũ ya kũu. Mũnengere mic.
Uge ũguo tondũ we Mũgĩkũyũ na ndũ Mwarabu.
Ai, ũngĩthiĩ Israeli no ũhotane nao. Ningĩ Mũgĩkũyũ Mũithĩramu.
Tondũ Mũithĩramu rĩ umĩte kũ mũndũ wetagwo Ishmaelo.
Arĩ andĩko.
Wona ũguo?
Nĩ andĩko.
Oh, sikiza vizuri.
Tiga gũtũigĩrĩra.
Everything have a history. True or false?
Everything have a history, but Israel, history of Israel does not come from Ishmael.
Eh? Okay, wacha tusipotoke kwa njia moja ama ingine, wacha tufuate kitu kimoja.
Sasa huyu nabii unasema ni Mesaya, ambaye Wakristo wanasema ni Yesu.
Eh?
Mimi nakataa. Kwa sababu huyu nabii ni mfano wa nani? Wa Musa, sawa? Musa alipewa unabii akiwa na miaka ngapi?
Aliweza kupewa unabii akiwa na miaka 40.
40. Very good. Yesu alipewa unabii akiwa na miaka ngapi?
Yeye unabii wake alikuja kuzaliwa nayo.
Very good. Unajibu vizuri. Musa alipewa unabii akiwa na miaka 40. Huyu Mesaya alizaliwa na unabii kabisa, hata katika Uislamu inasemekana atakuwa ni nabii hata akiwa mtoto. Yesu. Huyu Musa unabii wake alipewa katika mlima gani?
Musa unabii wake alipewa katika mlima wa Sinai, aliweza kuambiwa ya kwamba ndio
Mlima Sinai, si ndio? Yesu alipewa unabii wapi?
unabii wake wa kuzaliwa.
Wa kuzaliwa. Musa alikuwa na alioa
Musa aliweza kuoa na akaweza kupata vijana mbili.
na watoto Very good. Na Yesu
Yesu hakuweza kuoa wala hakuweza kupata bibi.
wala Sasa anafanana na Musa wapi?
Haya, sasa nikuulize.
Ndio unajibu. Maana huyu nabii katika andiko ulitoa 18 18 na 18 15 ni mfano wa Musa.
Wacha nikujibu.
Yesu anafanana na Musa wapi?
Wacha nikujibu mfano wake niko wapi? Mfano wa hawa watu ulikuwa hivi. Tabia. Kama mimi sasa Mjaluo ambaye ni Muislamu na Mkikuyu ambaye ni Muislamu wanafanana kwa sababu tabia na mienendo ni kitu moja. Yesu alikuwa anafuata Torati. Musa alikuwa anafuata Torati. Kwa hivyo wawili walikuwa manabii na wote walikuwa wameamshwa na nani? Na
Si ukweli.
ona.
Yesu anasema, Taurati inasema, subiri kwanza, Mesaya.
Na sio Yesu. Na sio Yesu.
Taurati inasema ukipigwa kofi pande hii ufanye nini? Taurati.
Ukipigwa kofi pande hii peana ingine.
Taurati ya Musa.
Torati uking'olewa jicho utoe hiyo jicho tu.
Na wewe ukoe mtu nini?
Hiyo jicho.
Lakini Yesu anakuambia ukipigwa kofi ufanye nini?
Peana ingine.
Kwa hivyo Yesu hayuko sawa sawa na nani?
Ngoja kidogo nijibu hapo.
Wewe unakuja polepole. Yesu anasema ukipigwa kofi pande hii, Yesu alikuja akiwa different, anakuambia upatiane pande hii nyingine.
Wacha nijibu.
Ukinyang'anywa nini? Koti ama ukinyang'anywa kanzu, upeane na koti pamoja.
Haya, sasa nijibu.
Musa anakuambia mtu akikutoa jicho na wewe toa lake.
Sasa nijibu hapo, umesema hiyo maneno yako.
Sasa Yesu na Musa wanafanana wapi?
Acha nijibu sasa. Ndipo akasema hapa hivi, nitamwamsia nabii na jambo lolote atakalokuja kumwambia mfanyeje? Msikize.
Ndio.
Si ndio? Kama tumeelewa vizuri. Kwa hivyo Musa alikuwa akielewa ya kwamba kuna na ndipo tusome katika Mathayo 19 wakiuliza swali hivi, Musa alitupea ruhusa ya kwamba Mtu mke wake akimkosea mpe barua ya kufanyaje?
Talaka.
Talaka aende, si ndio?
Lakini Yesu anasema,
Na Yesu akamwambia hivi, sababu ya Musa akumwambia hivyo, roho zao zilikuwa ngumu. Lakini kutoka mwanzo Torati ilikuwa inasema hivi, aliweza kumpa mke moja na bwana mmoja ili wawe kitu kimoja.
ndio mmoja.
Kumaanishaje? Venye Musa alikuwa amesema huyu nabii akija mtamsikiza, alikuwa akielewa atakuja kuweka mambo vizuri. Hakuna bali walikuwa wanapigana.
Sasa subiri, mpe huyo mic. Ndio sasa nakuelimisha. Kwa sababu wewe tayari huyu ni Mumesaya kwanza, si Mkristo. Mzee, hata kama ulikuwa umekasirika, huyu sio wenyu. Na usikasirike, ni neno la Mungu. Hebu karibia mzee, patia mzee kiti. Asisimame.
Mzee kiti hapa.
Karibu mzee.
Hata usichoke sana.
Karibu, karibu sana. Karibu, karibu mzee. Oka.
Yohana ule alikuwa jangwani, alikuwa huko jangwani na ubiri na kusema kutazaliwa mwingine alikuwa na nguvu kushinda wale wengine wote. Nani?
Ukweli.
Ndio tunafuata Yesu.
Haya, mzee ndio huyo. Tunashukuru sana mzee, japokuwa umekataa kukaa, lakini yule Mesaya amesema hakuna Yesu Kristo. Hiyo Yesu Kristo hajui. Na sina mbona anasema kweli.
Hapo ni kweli. Kristo ni kitu cha pagan, sio hiyo ni kitu cha pagan worship.
Amumpe ati?
Mambo ya Kristo na Jesus hiyo ni pagan worship, sio mambo ya Biblia hiyo.
Yaani ni ukafiri. Wakristo wangapi wanakubaliana na yeye kwamba Ukristo ni upagani?
Ukristo ndio umetokana mambo kama Christmas, Easter na hizo ni mambo za upagani.
Na niguo mũgũkĩra leo haro. Sasa wacha niwategezee huyu na yeye. Huyu ukimwona hapo na ndio kauliza swali. Kwanza ule nabii aliye neno pale ni Muhammad. Mpe huyo maiki. Nimekuuliza maswali takriban 4. Nikakuuliza Musa na Yesu wanafanana. Nikakuuliza Musa alipewa utume akiwa na miaka ngapi? Ukaniambia 40, na ni ukweli, akiwa mlima Sinai. Na mlima Sinai kwanza uko Arabuni, unajua hivyo?
Uko Arabuni hapo ni kweli.
Uko Arabuni. Ukisoma Wagalatia 4:21 mpaka mwisho utapata ndio, yani lizaalo kwa utumwa ndio Hajiri, naye ni Hajiri amefananishwa na mlima Sinai ulioko Arabuni.
Wewe baba yako ni Ibrahim, si ndio?
Mpe maiki kwanza.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo nimalizie hapa alafu nikupe, si ndio? Baba yako ni Abraham.
Baba yangu ni Adam.
Okay, ni Adam, lakini unawaamini Abraham kabisa, si ndio?
Tunaamini kabisa.
Na mnaamini ya kwamba Abraham vile vile ni chanzo kikuu cha imani yenu
Ndio. Asio, yeye alikuwa amebeba imani kubwa sana ya Uislamu, lakini sio chanzo.
ya Uislamu.
Ukisema chanzo ni kwamba kaanzisha. Yeye hajaanzisha Uislamu, but Ibrahimu alikuwa ni mzee mzito katika Uislamu.
Katika Uislamu.
Ndio.
Haya, sasa nikuulize, imani yake unaweza ikasifu?
Imani ya Ibrahimu siwezi kashifu hata kidogo.
Iko sawa sawa.
Imani ya Ibrahimu ilikuwa 100% pure.
Ilikuwa 100% pure. Hiyo imani yake ikiwa imeandikwa kwenye hii Biblia, Biblia imekosea ama imeongea uongo?
Sasa wewe ukiniuliza hiyo swali, mpe huyo mic.
Ngoja kidogo.
Chukua hii Biblia yake.
Shida ni hivi, unaweza kuwa
Fanya hivi, hiyo Biblia yako nisomee Kumbukumbu la nini? Hesabu. Dhama 23:22.
Sawa sawa.
Ameniuliza hii Biblia imekosea ama inaweza kusema uongo. Wewe ndio utanipa jibu. Soma 22 23 Dhama.
Nisome wapi? 22, 23. Nasema hivi. Nisome na Kikuyu.
Tuthome Gĩkũyũ.
Na rĩrĩ, ũngĩmanyarira na ũndũ.
22 23.
Unasema kutoka mahesabu.
Hesabu.
Oh, hesabu pole.
Numbers.
22 23.
Tari, nĩ tari.
Nayo ndigiri ni hapo. Unataka nisome hapo hivyo. Nayo ndigiri ĩrarira ta mũndũ.
Ndĩrenda 23 22 Garũrania.
23 22. Okay. Katika hii Biblia inasema Ngai, ingawa mimi siamini Ngai.
Nĩho hau. Amini na ananiuliza kama naamini kama inasema uongo.
Ona kidogo.
Haya, twende soma. Amini kabisa, alafu ananiuliza kama inasema uongo.
Ngoja
Ikiwa uamini si ina maana huo ni uongo.
sinimalizie kidogo.
Malizia.
Alafu nielezee pangu, si ndio? Na unipe dakika moja ya kuelezea sababu.
Ni Mesaya muri riwe kaende ko.
Haya? Haya, Niwe ũmarehage amarutĩte Misiri, hinya wake ũrĩa arĩ naguo ũtariĩ o ta wa mbogo.
No wĩtĩkie ũguo?
Kuna shida gani ya description kama hiyo?
Ndĩroria atĩrĩrĩ, nĩ ũretĩkia Ngai hinya wake ũtariĩ ta wa mbogo?
Okay, kwanza tuseme jina Ngai. Ngai ni Mungu wa Kikuyu.
Koguo ndagĩrĩire.
Uelewe ya kwamba hizi the original Bible ambayo tunaamini ni ya Kiyahudi.
Koguo ũyũ Ngai ndagĩrĩire ũcio wa Gĩkũyũ. Umesikia?
It's just a contained name.
Ulikuwa hujamjua?
Unaona hivyo? Sawa. So ukisema hapa Ngai, mwenye kuandika kitabu ya Kikuyu hii Biblia alipoitoa kwa Hebrew alikuwa tu anafikisha miungu yake ndani ili kanise.
Oh, kwa hivyo sio Mungu wa kweli huyo.
Unaona hivyo?
Ni miungu yake.
Ni kama jina Jehova, Yesu Kristo ambazo tu ni majina ya pagan ya kule Greek ikafunikwa inapakishwa kwenye nini?
Ya ukafiri.
Hizi Biblia.
Inna lillahi.
Lakini hiyo neno tungesoma kwa Hebrew, unaona hivyo?
Hii Gerison lazima aone.
Lakini kama hiyo kitu tungeisoma katika Biblia ya Kiyahudi haiwezi katoka hivyo.
Kwa hivyo hii Biblia unasoma bado iko sawa.
Iko na so many mistakes.
Haya, mpe maiki. Alafu ũrakĩnjũria kĩũria gĩa gũtwara naku. No ũkĩnjũrie kana Biblia ĩ sawa na nĩ ũramenya atĩ ĩ sawa. Ũranjũria kĩũria na ũrĩ na anja mũhuko. Nĩ kũndera hihi ũyũ ũrandera.
Sasa mwalimu, nadhani uko na bagi hapa, atutolee hiyo Biblia ya Kigiriki.
Hebu toa hiyo iko sawa.
Aya, sasa kama tungesoma hiyo.
Hiyo ya Kigiriki.
Tupa hii. Ĩno no mũkristiano ke ũgathoma ĩno ĩrĩ sawa harĩ we. Haya, tuta yaku.
Haya.
Ĩno ti gĩbuku gĩa CRE. Gĩkĩ ti gĩbuku gĩa CRE gĩkĩ.
Aya, si wewe unajua hii Hebrew. Sinaweza ichukua hapa kwa nini kwa
Oh, arahingũra app-inĩ. No Biblia akuĩte ĩno. Ĩno nĩ ya mũthuri ũyũ. Ĩno rĩ, nĩ ya mũthuri ũyũ, nĩ athomaga mbathi-inĩ.
Wacha nieleze.
Nĩyo tigiti wake.
Nimpe.
Ona kitu kimoja nasema hapa hivi. Hii Biblia na uelewe vizuri.
Ndio.
Kulikuwa na Biblia ambayo ilikuwa imeandikwa ikiwa original, was written in Hebrew language, which is called Tanakh.
Ndio. That is true. Nĩguo.
After that it was translated from Hebrew to Greek.
Ndio.
From there it was translated from Greek to
Alamatic that language.
then from there English, which was the first one was written by this person is called King James, si ndio?
Mkora huyo.
Aya, sasa kutoka hapo hii Biblia ilikuwa tu ikiendelea kidogo kidogo ikibadilishwa majina.
Aya.
Unaona vizuri?
Ndio.
Sasa hii ya Kikuyu ikifikia Mkikuyu haswa, kwa sababu Mkikuyu was assimilated and colonized, ilifika huyo mzungu akiwa ameweka maneno yake chache, unaona hivyo, iliweze kuandamana and his way of pagan god of worship.
Nĩguo.
Na kutoka Greek. Acha nimalizie kidogo dakika moja.
Aya. Na mimi nataka hiyo point iingie vizuri. Kwa hivyo mzungu wakati Biblia ya Kikuyu inafika alikuwa ameweka maneno kidogo ya ukafiri wake.
Sio Mkikuyu lakini mzungu.
Mzungu aliweka maneno. Kwani alijua Kikuyu akaweka maneno ya upagani ndani ya Biblia ya Kikuyu?
Ilikuwa hivi, ilianza kubadilisha na kitu moja hivi. Wacha tuchukue na
Mũthũngũ nĩoĩ Gĩkũyũ, nĩwaigua?
sikiza hapa vizuri.
Ndio.
Alikuja akakuja na jina God.
Ũyũ no ate andũ.
Sikiza kidogo.
Nĩguo.
Alipokuja na God akauliza Mkikuyu, wewe, Mkikuyu akamuuliza what is God?
Ndio.
Na yeye anamwambia kwamba ni kile kitu
Kinaabudiwa.
kinaabudiwa.
That is it.
Unaona hivyo eh?
Not the creator.
Anamuuliza na wewe kitu ambaye unaabudu na kihitaji na kiita Ngai. Unaona hivyo?
Ngai.
Akaenda kwa Ruya akamwambia, naye akamwambia kitu ambacho naabudu kinaitwa Nyasaye. Unaona hivyo eh? Na yeye akaandika Biblia yake, ukichukua ya Kiluya imeandikwa Nyasaye.
Nyasaye. Kwa hivyo hayo sio majina ya muumbaji.
Hapana, malizia hapa hivyo vizuri kwa sababu moja hivi. We know about what we call the proper noun. Kama mimi naitwa Macharia.
Nĩguo. Nĩguo.
Na nikienda Amerika nitaitwa tu Macharia.
Utaitwa Macharia.
Siwezi kubadilishwa jina yangu.
Nĩguo. Very good.
Unaona hivyo? So pale tunaweza sasa ulizania naye maswali ni hivi. Sio mambo na Wakristo hata kidogo.
Na tunatoka kwao.
Unaona hivyo? Tunaulizania hapa hivi. Kutoka mwanzo ile Tanakh. Unaona hivyo?
Tanakh. Na najua unaelewa Kiyahudi vizuri ya Waisraeli.
Ndio. Hiyo ni Torah.
Na kitu kingine ambayo inaitwa Korani ambayo ni ya Muislamu.
Ndio. Ndio.
Tuko hapa vizuri? Sinapigania wapi? Hiyo ndio swali sasa.
Mpe maiki msomaji.
Mwalimu.
Tumjibu hiyo, tuchukue swali la Mkristo kwa sababu si Mkristo pia, na pia tutaendelea naye, atakaa pia. Anauliza hii talaka ambayo ni Torah. Unajua hawaiti hivyo, mnaita inaitwa na Kiebrania. Huyu ni timu, huyu hata ukimwona anaitwa Macharia, huyu ni Myahudi. No ikara Kirinyaga, no ni Myahudi. Sasa anauliza zinahitilafiana wapi ama zinatofautiana wapi hii Torah ya Musa na hii Qur'ani? Kwanza Qur'ani 4:47.
4:47 Qur'ani.
Ndio?
Nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio. Aha.
47.
Ndio.
Enyi mliopewa kitabu,
Enyi mliopewa kitabu,
aminini tuliyoteremsha.
subiri 48.
48. Hakika Mwenyezi Mungu hasamehi kushirikishwa.
Hakika Mwenyezi Mungu 5:48, samahani.
5:48.
Suratul Maida inaitwa meza. Hiyo iliteremka wakati wana wafunzi wa Yesu waliomba wateremshiwe chakula kutoka mbinguni, ikashuka meza ya Bwana. Ndio sura hiyo ya Qur'ani inaitwa Suratul Maida, yaani meza ya Bwana iliyoshuka wakati wa Bwana Yesu. Ndio hiyo Qur'ani. Qur'ani ni kitabu kimebeba Taurati, Injili na Zaburi. Teremka chini.
Na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki,
Hii Qur'ani imeteremshwa kwa ajili ya kubainisha haki, kinachosadikisha
kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake
vitabu vilivyokuwa kabla yake
na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa
na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa
au ndiyo yaliyosalimika.
au ndiyo yaliyosalimika. So sisi Qur'ani tofauti yake na hiyo Torah ambayo unasema ni kwamba katika Torah kuna vitu ziliingizwa mikono ya watu. Ndio kama hivyo umesema there are many errors in the Bible. So Qur'ani inahakikisha kile kimeharibiwa kwa Bible sisi tunaacha, kile ambacho kimeachwa salama sisi tunachukua. So Qur'ani pia inakubaliana na maneno yako. Katika Torah, Injili na Zaburi kuna mikono ya watu iliingia na kuna vitu vya watu hapo ndani ambazo si za Mungu.
Nikueleze kwa kuna kitu kimoja na kuelezea.
Aha.
Na katika Uislamu kuna mambo mingi ya kupigwa muhuri iko sawa.
Ndio.
Kama ni jambo gani? Mavazi iko sawa. Ni jambo moja.
Ndio. Aha.
Wenye wasichana Waislamu wanavyofaa ndivyo Torah imeweza kufuza.
Ndio. Ni kweli.
Mavazi marefu, kufunga kichwa, hiyo iko sawa.
Aha. Ndio. Na hivi Wakristo wanavaa?
Nilikwambia Ukristo sio dini ya kitu cha nini hivi, ni kitu kimechanganyika kidogo, kimechanganyika na upagani na Biblia. Yaani watu ama kidogo
Umesikia maneno hayo? Haya ndio. Aha.
nitataka kueleza Ukristo hivi. Ukristo ni vile mtu ni kama mtu aenda achukue kitabu cha wenyewe, kwa sababu Tanakh ni ya Wayahudi, si ya Wakristo.
Ndio. Kwa hivyo Mkristo ana kitabu.
Hana kitabu. Sasa akija kufungua fungua huku anatokana na maneno zake.
Nimwaigua. Hebu nione Wakristo wangapi wako hapa. Hebu nione Wakristo mkono juu. Hebu nione mkono wa Wakristo. Nĩmũretĩkanirie na mũthuri ũyũ ũrĩa arauga.
Nasema hivi, ungetaka kujua Mkristo
Mũthee, tanengera mũthee microphone hau hanini.
na simpigi.
Hebu mpe huyo mzee. Mzee karibu. Kaa tu, fuja ikoti hapo. Hii maneno ya huyu unakubali?
Hapana, sikubaliana naye.
Anasema Ukristo umechanganyikana na ukafiri.
Hiyo sijui vile anasema, hata hajui vile anasema.
Eh? Ajui. Hebu mpe maiki.
Niulize Mkristo kama anakataa. Na tuangalie kwa jambo lolote, si ndio?
Ndio. Ehe.
Kama leo alikuwa Sunday kanisani, katika kitabu cha Wayahudi, Myahudi haendi Sunday, na Biblia haijaongea pahali popote kuhusu Sunday, inaongea kuhusu Sabato.
Ndio. Ehe. Ndio.
Kwa hivyo yeye hatujui amefuata kitabu gani.
Hebu Mkristo ambaye ameenda kanisani sana ainue mkono. Nũgũthiĩte kanitha. Ngai. Mwetigĩra Mũyahudi. Ũmũthĩ mokire enyewe marauga gĩbuku mũtũmagĩra kĩao.
Mutie ifuku. Nani anasema ni uongo?
Naweza kuuliza swali?
Karibu, karibu, karibu mzee.
Kaa hapa tu kwa kiti, kuna kiti hapa chako kizuri.
Swali. Ile kitu hatuelewi
Mzee, mimi naitwa Wabogo.
Uislamu,
Mimi naitwa Yusuf, mzee unaitwa nani?
mimi naitwa Karani.
Aha.
Nataka kujua tuelewe sisi wote.
Ndio.
Iko pa tuelewi.
Ndio.
Kristo na Uislamu ni wapi zimewachana? Hiyo ndio mtu ambie.
Haya, sasa huyu amekuja na swali la Wakristo. Hilo halikuhusu kwa sababu hajaingia kwako. Wewe unasema wao ni mapagani mapagani. Sasa yeye anauliza Ukristo na Uislamu umeashiana wapi?
Hiyo tu tueleze hivyo.
Sasa Ukristo na Uislamu umeachiana hapa kwa Yesu. Ni vile umetoka. Kwa sababu Yesu alikuwa ni Muislamu 100 kwa 100. Wakati wa Yesu hakuna kanisa, hakuna Ukristo. Yesu alikuwa anaenda msikiti unaitwa Baitul Muqaddas mpaka saa hii huko Jerusalem. Ukristo umeanza Rome. Yesu hakufika Rome. Kanisa ya kwanza inaitwa St. Peter, iko huko, imeanzishwa na kina nani hao ulikuwa ukiwatetea kina Paulo, pia walianzisha huko Vatican, St. Peter. Kanisa ya kwanza duniani, kanisa ya Katoliki imeanzia Rome. Yesu akiwa hayuko duniani, alikuwa juu mbinguni. So Yesu duniani hakuacha Ukristo. Ukristo umeanza baada ya Yesu, na kama anavyosema hata ukisoma Biblia ya Catholic inasema jina Ukristo ni jina la kupeanwa na wapagani, yani makafiri. Chukua Imprimatur Bible, Matendo ya Mitume 11:25.
Matendo ya Mitume 11
11:25. 25. Imerudi. Sawa. Haya.
11:25 Matendo ni ya Mitume.
Ndio. Kuna sehemu nyingi tu, hata ile ya nini Mika. Teremka chini.
Sawa mwalimu.
Aha.
Kisha akatoka kaenda Tarso
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli, ndiye nyinyi mnamuita Saul, ambaye wale wanasema aliokoka akaitwa Paul, na leo wewe umemuita Paul na Mesaya mwenzako ambaye ninafanya naye debate huko Nairobi, askofu wa kanisa ya Mesaya anaitwa Gerison, anasema Paulo sio jina lake.
kumtafuta Sauli.
Teremka chini.
Malizana na Mkristo, tunakuja tunaingia na wewe.
Aha.
Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Ikawa Paulo na Barnaba walikusanyika Antiokia muda wa mwaka mzima,
wakakusanyika pamoja na kanisa
walikusanyika pamoja na kanisa,
na kuwafundisha watu wengi,
wakafundisha watu wengi,
na wanafunzi waliitwa
na wanafunzi waliitwa Wakristo
Wakristo. Kwanza hapo Antiokia.
Antiokia. Unaona? Kwa hivyo wewe kama Mkristo ujue mnaanza kuitwa hilo jina Antiokia. Yesu hakufika huko. Yesu hayuko duniani mkiitwa Wakristo. Hiyo ni dini ya juzi. Hata Kenya Ukristo ni dini ya juzi. Wacha duniani, hata Kenya ina miaka 120 hivi, ililetwa na wazungu kama anavyosema huyu. Walikija wakiwa missionaries walio colonize Kenya, ndio walileta Ukristo bado. Wakajenga kanisa, wakajenga, wakachimba borehole, wakajenga shule, hili lote mkaingia huko. Haya, tafsiri yake kuja tu utauliza.
Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Hilo ni jina la kupanga
Jina wa Kristo kama anavyosema Mesaya ni jina la kupanga
walotumia wapagani wa Antiokia
waliotumia makafiri, yani pagans, wapagani wa Antiokia.
katika kuwaita wafuasi wa Yesu.
Jina hilo ndio.
Wapagani hao walifahamu neno hilo Kristo kama jina la ukoo tu.
Na ukienda katika historia unasikia Christos Ni Mungu wa sanamu, kinyago, aliyekuwa akipakwa mafuta ya nguruwe. Patia huyo maiki.
Sana kufundisha, lakini iko kitu moja. Kwa Kristo unasema Yesu ni jina ilibadilishwa. Sasa tunafaa tuabudu nani?
Haya, mpe maiki.
Sisi tunaabudu Mungu, kila mtu anaabudu Mungu. Lakini sasa wewe unasema Yesu hakuwa, ni jina ilibadilishwa. Eh?
Mesaya anataka kukujibu. Haya, patie Mesaya jibu.
Kuna kitu kimoja nataka kusaidia hapo hivyo. Ni hivi. Katika wacha tuseme watu ambao wako hapa na wanatumia, wanaenda kanisani, tuseme kitu kama hiyo.
Ndio.
Chenye iko wanatarajiwa kwanza kujua ya kwamba mwenye aliyekuja kuwafunza hiyo kitabu wanasema wanafuata siye mwenye kitabu.
Ndio.
Hiyo ndio kitu moja. Tena hata yeye alikuwa na dini yake, hiyo mzungu.
Huyu mzungu. Ndio.
Akaenda akachukua kitabu ya mwenyewe Myahudi baada ya kumuua na kumfanyia mambo mabaya mengi sana.
Ndio. Ndio.
Alipokuja na hata kama angechukua Korani angeitumia pamoja na mafunzo yake ikuwe kitu mbaya.
Ndio. Hangeweza.
Ngoja ngoja kidogo.
Ungekata yeye.
Ngoja.
Tengwa chini. Hangeweza Korani atumie ovyo ovyo.
Aya, sasa hii kitabu na ndipo unaona wamechanganyikiwa sana.
Hawa Wakristo.
Ama nini nzuri ama nini mbaya hivyo? Unaona hivyo? Ni kitu hivi. Mwenye aliwafunza leo kanisani leo kama ambaye wanamuita Yesu, hata kama sio jina mwafaka, yeye hakuwa anaenda kanisa.
Ati Yesu hakuwa anaenda wapi?
Hakuwa anaenda kanisa.
Umesikia Wakristo?
Yeye alikuwa anaenda synagogue ama hekalu. Hiyo ndio kitu moja.
Sio mimi nimesema, ni huyu. Kwa hivyo nyinyi mkienda kanisa mfuati Yesu, huyo hapo.
Jambo la pili, huyu msalaba unawekwa pale kwenye hizo nyumba ulikuwa unatumiwa na Mrumi kuua wakora.
Ndio. Mmesikia sasa? Nyingine hiyo. Hiyo misalaba mnaweka kanisani ilikuwa ya kuua wakora. Haya, hiyo.
Na sasa vile vile mtu ambaye ni mkora akifa, hiyo msalaba ilikuwa inawekwa kwenye hiyo juu ya kaburi yake.
Ndio. Kwa hivyo kaburi ukiona ina msalaba unajua huyo
Ndio, hiyo ilikuwa maana ya Warumi.
ni nani huyo?
Ni mkora ama ni mtu ambaye amekuwa, na ndipo sababu walipoweza kumpata huyo nabii ambaye kwa jina la kimakosa, hata kwanza muite Yesu kidogo na makosa,
Yaani swali mwingine huyu. Kwa jina la makosa. Yesu ni jina la makosa.
walipompata na makosa, walienda wakachukua huyo mtu pamoja na wakora wengine wangapi?
Wawili.
Wawili. Wakasema wewe umehukumiwa.
Na sasa na hawa wanavaa kwa shingo.
Wacha nimalizie hapo kidogo. Sasa walipomuua huyu Myahudi ambaye kwa jina la makosa anamuita Yesu, watu wa Wayahudi walienda wakachukua mwili wakazika.
Ndio. Ndio.
Naye Mroma ama wa Mrumi akachukua msalaba wake akaenda kwa store.
Ndio.
Kingojea mkora mwingine apatikane amfanyeje? Amsuluhishe hapo juu.
Ndio.
Sasa hizi vitu vya juu ya makanisa ni kuonyesha ya kwamba hakuna jambo lolote linaandamana na huyu nabii. Kama wanataka kusema mambo ya huyo mtu wa Biblia ambaye anamuita Yesu na sio jina kamili, wamtafute vizuri kama ndio wanataka. Na kama wanataka,
Na wakivaa hii misalaba wanavaa.
huyu ni ile kitu ilikuwa inatumiwa na Tamuzi, miungu ya kitambo sana, ambayo ilikuwa na mtu ambaye anaitwa Nimrod, ambaye alikuwa na kamtoto ambaye kalikuwa kameaminiwa ya kwamba Semiramis alipokufa, mume alipokufa Nimrod, uliweza kutoka uwezo wa jua ukampee mimba, akasaka mtoto.
Kamtoto
Ika mtoto alipochukua Biblia, hii Biblia iweze, alipokuja Biblia yenyewe, akakuja akasema hiyo kama mtoto ni Yesu.
hapa Tamuzi.
Tamuzi. Naye mama yake ni Mariamu.
Kabla hujaenda mbali, giki gikĩngĩ haha ũtanathiĩ hanene, maana najua kule unaenda. Juzi walikuwa wanasherehekea Christmas, ni kweli si kweli?
Ndio.
Na wewe unajua wewe usherehekei, si ndio?
Ndio.
Mimi nauliza hivi, Mkristo anionyeshe Yesu alizaliwa mahala gani? Ndemuna ikenge.
Nani anajua? Sio wewe, tulia. Jesu aciarĩirwo ha? Gĩkĩ kĩrandura. Aciarĩirwo ha?
Ni Yeremia 52, mtu alitolewa korokoroni.
Wewe uko kwa Christmas, mimi niko mahali alipozaliwa, harĩa aciarĩirwo. Siku alizaliwa tarehe ngapi?
Hata hapo anakosea akisema mambo ya Yeremia 52. Hiyo inasema ya kwamba
Mfalme alitolewa gerezani.
Lakini
historia yako ndio ya kweli. Alizaliwa Tamuzi tarehe 25. Ambaye huyu ni mtoto wa zina ambaye mama yake alikuwa anaitwa Semiramis.
Semiramis.
Hakumpata kwa uwezo wa jua, alizini na gavana wake.
Ndio.
Alipoonekana kamimba kametoka, akaulizwa umepata mimba vipi? Akasema nimepata kwa uwezo wa miali ya jua. Hapo hapo akazaa mtoto tarehe 25, akaitwa Tamuz, akiabudiwa siku ya Tamuz Day, ndio Tuesday. Alizaliwa Krismasi.
Krismasi.
Na ndio Krismasi imeandikwa X Mass. X nambari ya Kirumi maana yake 10, Mass kikundi.
Kikundi kubwa.
Mapapa 10 walikaa wakaunganisha, watakumbuka aje kuzaliwa kwa Tamuz, wakaona hapa hakuna lingine, tuweke Yesu.
Haya, wacha tuamini ya kwamba wakiwa Kristo wanaamini ya kwamba pengine wamekosea, si ndio?
Ndio.
Na kitu tunaweza waambia na
Hata hawajui Yesu amezaliwa wapi, wacha nirudishe. Ama nisirudishe?
Ni waes.
Yesu alikuwa na baba na babu yake. Mariamu alikuwa na baba na mama. Baba ya Mariamu anaitwa nani? Wa Kristo. Baba ya Mariamu etagwo ũ? Nĩ kĩheo. Ngai ũyũ atwĩra Joseph. Joseph arĩ mũthuri. Nĩ ithe ndorie ithe. Uu, ithe wa Mariamu arĩ Ngai. Gũtirĩ ũrĩ wagĩa. Ehe. Uu, ithe wa Mariamu arĩ malaika wa Ngai. La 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 la. Hakuna anapata. Hizo ulizeni Waislamu, majibu tuko nayo yote. Sehemu Yesu amezaliwa, babu yake anaitwa nani, mama yake anaitwa nani? Si kuibaga tu, akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Na wewe ni wahũra Kristiano muno.
Hataki kuwapiga ni ndugu na si wabaya watu. Makosa ni kuwa mtu akisoma ndio anarefuka.
Hata wewe una makosa.
Na hata wewe kuna mingi sana.
Wewe yako ni mingi.
Na yako ndio nataka kuangalia vizuri.
Kwa sababu subiri, hata mimi nataka niangalie yako. Maana ulikuja ukasema wewe ni Myahudi Muisraeli. Na hiyo ni uongo.
Lakini kwanza aje tumalize zungumza.
Hiyo ni uongo. Mpe huyo maiki kwanza. 3:9. One mahorire muno nawe ni one cindano. 3:9 Ufunuo. Ati Macharia yeye ni Myahudi. Onire ko Myahudi Mũgĩkũyũ. Mũkĩrĩnyaga.
Onire Muithiramu kũ Mũgĩkũyũ we.
Nĩngũkuonia niĩ.
Haha.
Nĩngũkuonia.
Ufunuo wa Yohana 3:9.
3:9. Ndio.
Tazama, nakupa walio la sinagogi la Shetani
Tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani
wasemao kwamba ni Wayahudi,
wanaosema kwamba ni Wayahudi ni maheni,
nao sio, bali wasema uongo.
Uongo. Ũyũ nĩ Macharia wa Kamau kuma Kĩrĩnyaga. Huyu ni sinagogi ya Shaitani. Ndio nasema yeye ni Myahudi na sio Myahudi, ni uongo. Huyu ni wa Shaitani onake. Na ndio unasikia ukisema wewe ni Myahudi tunajua hali yako vipi. Twende 3:9.
3:9.
Kitabu cha nani? Hosea.
Hosea
9:12 ama 7:12.
9 7:12.
Ndio.
Oya.
Ũngĩkaigua Mũgĩkũyũ arakwĩra nĩ Mũyahudi na nĩ maheni, ũcio nĩ wa Shaitani. Nĩkĩo ũraigua athogirie andũ kĩongo ũguo. Teremka chini.
Aya, Hosea 7:12.
Hosea 7:12. Ona nĩngũgwetereire. Teremka chini.
Inasema hivi 7:12.
Aha. Hosea.
Hosea.
Ndio.
Watakapokwenda.
Uko 7:12.
Hosea
Kwa sababu ni 7:12 ama
7:12 7.
hapana.
Si Hosea.
Eh?
Si Hosea.
Sio Hosea.
Wayahudi.
Sio Hosea, kwa kitabu Yoshua.
Ni Hosea lakini imetoka. Yoshua 7:12 kweli.
Yoshua
Sasa memory inaanza kukuingia lakini kwa maana ndio mtihani. Peleka chini.
7:12.
Ndio.
Inasema hivi:
Ndio Yoshua umepata kabisa.
ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele za adui yao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa.
Hawa safi. Ndio. Huyu ni mtu wa laana. Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa kwanza. Waislamu mkono juu. Naona. Jazakallah. Hebu nione Wakristo. Hiya tuwekuo. Ni wengi. Salimia bana. Soma. Vipi hali? Unakaa Masai Masai ni kweli? Sema habari ya wewe umetoka pande gani? Nairobi. Hebu msalimie ule kijana anaitwa Saidi. Nenda umsalimie. Masai huyu ndugu yetu huyo.
Nasema engai nabo.
Hawa ni wae ngai na mkaribishe Masai kidogo. Unajua Masai usiende. Nani Mkristo ana swali? Nani Mkristo ana swali?
Sitakujibu.
Wewe subiri Mmesaa wewe, ni sinagogi la shetani. Nani Mkristo ana swali? Karibu mzee ulize.
Njoo tu hapa.
Wewe tulia hapo.
Kaa tu chini.
Mzee wangu jambo.
Au tujambo Kariuki.
Unaitwa nani? Kariuki, karibu sana kwa mjadala kidogo hapa. Hii ni changamoto tu.
Hii maneno yangu nasikia mkiongea maneno mingi, lakini nasikia kama mnapotosha watu. Kwa sababu maneno mingi sisikii kusoma kwa Biblia au kwa Korani.
Mimi ama Myahudi.
Kama hii mnasema ya Tomasi, ya Tamusi na nini. Na hapo mnapasa kujua
Hiyo ni historia ya wasomi.
kuna Wakristo mara mbili. Kuna Wakristo wa Sabato na kuna Wakristo wa Sunday.
Wewe ni Wasade.
Mimi ni wa Sabato.
Na si huyu nani Mesaya?
Huyu naye anasema ni Mmesaya na ni wa Sabato, lakini hakukuwa upande wa Yesu.
Na ni Wasabato pia. Huyu hayuko kwa Yesu.
Hakukuwa upande wa Yesu. Ni wale walikuwa wanangojea Yesu asaliwe, lakini hajasaliwa mpaka sasa.
Yesu hajazaliwa?
Kwao hakuzaliwa.
Ni ukweli. Hebu patiana tusikie kama ni kweli.
Ndio sababu sikiza, ndio sababu walimpeana kwa Pilato, maana ule alikuweko, si ule walikuwa wanangojea.
Tusikie kama ni madai ya kweli. Ndio. Haya.
Unasikia?
Takbir.
Ili afanye nini?
Hapa leo kimeumana Kirinyaga.
Asulubishwe sasa. Kwa hivyo ule alikuwa anangojea hawa, ndipo sababu alikuwa anangojea Yesu atakuja bado.
Kwa hivyo bado Yesu wao hajazaliwa. Awaliua Yesu wenu.
Sasa waliua Yesu ule walikuwa na ambao wanasema
Haya. Na mzee, endelea nafasi yako.
ndio. Sasa ndipo nasema wakati Wayahudi walikuwa wanangojea Yesu ule ambaye atakuja kuokoa kutoka ufalme wa Rumi, walipokuja kwa njia ingine ndipo ule wakamkataa. Maana Yesu ule alikuja wa kweli, alikuwa anakuja naambiwa wawapende adui zao.
Kwa hivyo walimkataa hawa.
Na ndipo unaona hata mitume wa Yesu wakati walikuwa naendana na Yesu hawakuwa naelewa na ufalme wa Yesu ni gani. Ndipo sababu walikuwa na sindana pale wakisema, Yesu utakapokuchukua ufalme wako ni nani atakuwa wa kwanza katika ufalme?
Ndio.
Maana walikuwa naelewa ya kwamba Yesu ule anakuja kuwatoa katika ufalme wa Kirumi.
Wa Mungu. Ndio.
Unaona? Kwa hivyo wakati alipokuja kwa njia ile walikuwa natarajia, ndio akasema si huyu.
Ni kweli. Kwa hivyo huyu hayuko kwa njia ya sawa.
Hakukuwa kwa njia sawa.
Hebu mpatie maiki tumsikie.
Kwa sababu gani? Kile kilifanya Wayahudi wasielewe na Yesu ni kwa sababu walikuwa wamemwacha Mungu wakarudi upande wa Shetani.
Haya, patie huyu.
Sasa hakukuwa na muongozwa na nani?
Na shetani.
Na Mungu.
Wanaongozwa na shetani.
Ndipo ukisoma kitabu cha Malaki 1:11 inasema nini kwa Kikuyu?
Malaki ngapi? Somee, somee.
Soma kwa Kikuyu.
Haya, soma Mgikuyu, soma Malaki 1:11. Wewe umefanywa wa shetani kabisa. Yaani kumbe ukaa wewe. Hapa sisi hatuna kazi Waislamu. Hapa wenyewe kwa wenyewe pale waonane.
Sisi hapa ni kujiangalilia tu.
Malaki 1
11.
11 nasema hivi kulingana na huyo mwalimu wa some hivyo.
Sabato.
Tondu kuma o rĩrĩa riũa rĩkũratha nginya o rĩgũthũa rĩ, rĩtwa rĩakwa rĩgatinda rĩgĩkumio nĩ andũ matarĩ Ayahudi, nao manjinagĩre ũbumba kũndũ guothe, na marutagĩre rĩtwa rĩakwa magongona matheru, tondũ rĩtwa rĩu rĩakwa rĩgakumio mũno nĩ andũ matarĩ Ayahudi.
Mnengere microphone. Kumbe hawezi pointi. Tena pointi. Point hiyo naweka hapo tik. Ametoa andiko. Rĩtwa rĩa Ngai rĩgakumio nĩ andũ matarĩ.
Wayahudi.
Koguo ndagakumia rĩtwa rĩao.
Kwa sababu gani? Ukisoma Yohana 8 mstari wa 44,
Yohana ngapi? Mpasoma msomaji hiyo kiatu. 8:44. Kumbe anasema neno la Mungu litahubiriwa na watu wasiokuwa Mayahudi, na watakaoshika neno la Mungu hawatakuwa Mayahudi. Mzee anathibitisha kwa sababu gani? 8:44.
Yohana.
Ubako.
Aya inasema Wayahudi wakajibu wakamwambia, je, 8:44, samahani.
Ndio. 8:44. Ninyi ni wa baba yenu.
Amemaliza kabisa.
Ameharibu.
Nyinyi ni ya baba yenu Ibilisi,
Ndio. Unashika hizo point.
na tamaa za baba zenu ya baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Ndio. Ndio. Kuzitenda. Mpe mzee. Kwa hivyo wao ni kwa sababu wao wanafanya kazi ya nani?
wana ya Ibilisi. Kwa sababu gani? Ndio sasa wao kusema kila watu wanasema Biblia ati ililetwa na wasungu.
Wali
Na wakati Yesu alipokuja akafa msalabani, ndipo wakati alipofufuka, wakati aliambia wanafunzi wake watawezwa kupewa uwezo wa kuongea lugha za watu wa mataifa na Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo akipewa uwezo wa kuongea lugha za mataifa, hii Biblia sasa itakuwa ikiongea lugha ya Wayahudi au ya mataifa, si lugha ya mataifa na lugha zao.
Ya mataifa. Na huyu amesema hii haiko sawa.
Unasikia? Biblia iko sawa.
Amesema iko na mistake.
Mistake ni ya kusoma kwa sababu iko upande ule mwingine,
Hebu mpe mic.
si upande wa Yesu au upande wa Mungu, maana Yesu ni mwana wa nani? Wa Mungu.
Hebu patie huyu. Hebu patie tusikie.
Kwa hivyo ukiwa upande
Ajibu hoja. Unajua wewe umetandika yeye. Lazima na yeye ajitetee. Mpe mic.
hivyo unasikia vile Biblia imesema.
Mimi nimesikia.
Kwa hivyo sasa ndipo wakati Yesu alipotuma wanafunzi wake, neno linasema vizuri, neno litatoka kwa Wayahudi, iwe ikitolewa na kafara na watu wengine.
Ipelekee taifa lingine. Kabisa.
Unaona? Kwa hivyo ndipo tunaambiwa katika Biblia, kama vile unaona wana Israeli, wana wa Israeli ni jina lao.
Ndio.
Jina Israeli lilitoka wapi?
Ilitoka kwa Yakobo.
Ilitoka kwa Yakobo, si ndiye anaitwa Israeli?
Ndio.
Ndipo hata kwetu sasa jina la Yesu tunaitanisha na Yesu wa Kristo, kwa sababu ni jina la nani?
Hebu patie huyu
Ya Yesu, maana tumezaliwa kwa nani?
na Yesu
Kwa Yesu. Kwa sababu Biblia inasema vizuri, kama vile unapozaliwa na baba na mama, ni lazima uzaliwe tena kuwa mtoto wa nani?
mara ya pili.
Mara ya pili uwe mtoto wa nani?
Ni sawa.
Wa Mungu, kupitia kwa nani?
Nimekuelewa. Sasa kidogo kabla nirudi kwako, hebu chukua maiki msomaji. Hebu patie huyu warudishe mashambulizi. Hapa mambo imeharibika. Sasa unajua nikiacha hivyo nitakuwa mimi si mwadilifu.
Asante.
Lazima upate nafasi ya kujitetea. Ule amekutupa kwa ibilisi ndani.
Asante. Sasa ni kwa pia mwenzangu hapa hivyo hivi jambo la kwamba yeye anasema ni wa Sabato.
Ndio.
Kwa sababu amesema ni kweli.
Ndio.
Na hakuna Mkristo alikuwa ako wa Sabato ama alikuwa wa Sabato. Kwa nimalizie hapo hivyo. Sabato ni ya Wayahudi. Kwanza nimalizie hapo kidogo.
Umesikia hiyo point nyingine? Hakuna sabato ya Wakristo, sabato ni ya Wayahudi na wewe ni Mkristo.
Sabato ni ya Wayahudi.
Japokuwa hajatoa andiko kwanza, but hiyo ni point.
Haya. Mwenye ambaye anaongea kuhusu anamuita Yesu na Kristo, angepatwa na Wagiriki wanaweza mpiga sana wakimuuliza, unauliza miungu yetu nini?
Kwa hivyo Yesu na Kristo ni miungu ya Wagiriki.
Ya Wagiriki.
Umesikia mzee? Japokuwa hajatoa, anataka andiko.
Ngojea kidogo.
Mzee anaitisha ushahidi.
Ngojea kidogo. Haya. Ili kwa ushahidi wake, kwa sababu yeye anaamini. Ngoja kidogo hivi nisome. Nataka kusoma hapa hivyo.
Mimi naelewa, hata mimi nasubiri atoe ushahidi. Huyu ametoa maandiko, huyu anatoa maneno.
Haya, wacha nisome. Na na kitabu cha Zakaria 8 mstari wa 20 mpaka 23.
Zakaria ngapi? Hebu sikiliza hiyo kama itakuja vile anasema.
Ili kwanza aone pahali amesoma ya kwamba ati watu ambao sio Wayahudi watakuwa wakimfanyia madhabahu Mungu, si ndio? Amesema hivyo eh?
Ndio.
Lakini iliweza kufanya madhabahu ambayo iko sawa. Kwanza watakuwa wamefuswa na nani? Kwa sababu nataka kusoma hivyo katika Zakaria 8 tuanzie hapo mstari wa 20. Ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, ona ningĩ nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ gũkũ nĩgũgoka andũ a ndũrĩrĩ ingĩ, ona andũ arĩa matũũraga matũũra maingĩ, nao andũ arĩa matũũraga itũũra-inĩ rĩmwe mathiĩ harĩ andũ a itũũra rĩrĩa rĩngĩ makiugaga atĩrĩ, nĩtũthiĩ na ihenya tũgathaithe Jehova atũtugage, na tũrongorie Jehova mũnene wa ita. Nao macokie atĩrĩ, nĩguo nĩtũgũtwarana na inyuĩ kuo. Ti-itherũ andũ a iruka nyingĩ ona ndũrĩrĩ irĩ hinya nĩmagoka kũrongoria Jehova mũnene wa ita o gũkũ Yerusalemu, na mathaithe Jehova nĩguo amatugage. Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, matukũ-inĩ macio nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ andũ 10 maumĩte ndũrĩrĩ-inĩ iria ingĩ, o iria irĩ mĩarĩrie yacio mwanya, nĩmakanyita gĩcora kĩa nguo ya mũndũ Mũyahudi makiugaga atĩrĩ, nĩtũgũtwarana nawe nĩ ũndũ nĩtũiguĩte atĩ Ngai e hamwe na inyuĩ. Sasa nataka kuambia huyu mtu hivi.
Nimeona pointi yako. Hiyo ni pointi pia.
Huyu sasa mimi naongea na huyu kwanza, ngoja kidogo eh.
Nasikiza.
Nataka kumwambia mtu ya kwamba akianza kusema yeye ni wa Sabato na pia anasema yeye ni Mkristo, na pia anasema yeye anajua Kristo, na pia yeye anajua anasema Yesu, anajichanganya. Sababu gani? Dini ya Sabato ni ya Wayahudi. Haya, mwenye Wayahudi na mwenye ambaye alianza kusulubiwa msalabani hakuwa anaitwa Yesu Kristo, alikuwa Myahudi na alikuwa na jina la Kiyahudi ambalo alikuwa anaitwa. Kwa hivyo ni vizuri aende kwenye mwalimu wake amuulize vizuri ya kwamba mambo ya ni kwani unanichanganya mambo ya Yesu Kristo na mambo ya Sabato zinaingiliania wapi? Kwa sababu hizo ni vitu mbili zimeachana.
Umesikia? Haya, mpatie mzee, umeambiwa uende kwa mwalimu. Alafu kuna DVDs zinatembea za mahubiri kama haya, tena ya live, sio mahubiri ati nahubiri peke yangu. Mijadala kama hii unaipata na shilingi 100 peke yake. Ziko hapa, ukitaka utaipata kwa huyu shehe, na ziko nyingi kando na hizo. Alafu ukiangalia nyuma ndio unajua hiyo ni gani. Kuna ya Nyeri, kuna Isiolo, hii ni Kasigau Mazera suko Mombasa, unazipata. Hii ni ya Nyeri, unazipata tofauti tofauti. Hii ni debate Mazeras volume 2, alafu kuna Nyeri bado ziko nyingi. Hii ni ya Isiolo. Ni mijadala kama hii, ukitaka ukaangalilie nyumbani unaipata na 100 peke yake. Na ukiipata pale unakuta ni masaa kama 3 ama 4, kwa sababu ni collection, tumeiweka ikiwa collection na ndio tunakuzia 100. Unaweza pata hata collection kama hiyo ya Isiolo ni collection ya siku 7 unaipata ndani. So ukitaka kusikilizia nyumbani unaipata na shilingi 100 peke yake. Upate kusikia mijadala kama hii, alafu tukuje msikiti tujaze msikiti. Haya, umesikia maneno?
Nimesikia vile anavyosema, lakini vile Biblia inavyosema, New Testament inajaribu sana kutueleza hali ya Old Testament.
Ndio. Aha. Ndio.
Maana wakati wale wanabii akina Zakaria walikuwa wanaandika, maneno ilikuwa injakunja, na wakati ilipokunja ndipo inatutafsiria sasa kulingana na Old Testament vile ilikuwa nasema.
Aha. Kweli. Ndio.
Ukisoma katika Warumi 2 inasema Wayahudi ni gani?
Warumi 2.
Kuta njia kama 24 hivi.
Na unajua hiyo hata kataa, kwa sababu alipokuja hapa alimuunga mkono Paulo kabisa, na Warumi ni kitabu cha Paulo na akawa apigi. So hiyo ukisoma ni ya ukweli na ataiamini.
Kwa njia 20, Warumi 2 ambia njia 22 au 24.
Tunasia 22 eh? Haya, asante, tunasoma Kutoka 22 na uzuri ni kwamba tunasoma tu kuhusu Wayahudi, hakuna Mkristo ako hapa, ako kwenye hii Biblia, na tunasoma kuhusu mambo ya Wayahudi tu bado.
Unasikia? Kwanza nasema kitabu mnasoma ya Mayahudi. Hauna kitabu wewe. Haya, tuendelee.
Kwa hivyo tu wanaendelea kusoma tu kitabu yetu.
Hakuna Ukristo hapo.
Na mwenye anaongea hapa ni mtu Myahudi akiambia Wayahudi wenzake.
Ehe.
Wacha nisome. Nianzie verse gani? 22 eh?
Tulia.
Soma 22.
Huyo ni ndugu ya Hamisi amepita. Ehe.
We wacha ni 17 hapo juu.
Ehe.
No rĩrĩ, ongorwo we nĩwĩtagwo Mũyahudi rĩ, na ũkehocagia ũhoro-inĩ wa watho, na ũkerahaga nĩ ũndũ wa atĩ ũrĩ wa Ngai, ona ũkamenya ũrĩa enda gwĩkagwo, na ũkahota gũkũrana maũndũ marĩa magĩrĩire kũrĩ marĩa mangĩ,
Ehe. Nĩguo. Nĩguo. Ehe. Ehe.
nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrutĩtwo maũndũ ma watho rĩ, ona ningĩ ũkehoka atĩ we mwene ũrĩ mũtongoria wa andũ arĩa atumumu, ona ũtheri wa andũ arĩa marĩ nduma-inĩ, ona mũtaari wa andũ arĩa akĩĩgu, na mũrutani wa kũruta andũ matariĩ ta tũkenge, tondũ wa ũrĩa watho-inĩ ũcio wonaga mũhianĩre wa ũrĩa ũmenyo wa ũhoro wa ma ũtariĩ rĩ, githĩ we ũrutaga andũ arĩa angĩ ndũngĩruta we mwene? We ũhunjagia atĩ mũndũ ndakanaiye, githĩ nĩũiyaga? We ugaga atĩ mũndũ ndakanatharanie rĩ, githĩ nĩũtharanagia? O we ũthũire mĩhianano ya kũhoywo rĩ, githĩ nĩũiyaga indo cia nyũmba iria ihoyagĩrwo? O we wĩrahaga nĩ ũndũ wa watho rĩ, githĩ nĩũmenithagia Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa wagararaga watho ũcio? Amu rĩ, rĩĩtwa rĩa Ngai nĩ gũcambio rĩcambagio ndũrĩrĩ-inĩ nĩ ũndũ wanyu o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo. Ehe, hapo iko na shida gani? Endelee. Ũhoro waku wa kũrua rĩ, nĩ ũrĩ kĩguni ũngĩkorwo we nĩwĩkaga o ta ũrĩa nĩ ũrĩ kĩguni ũngĩkorwo we nĩwĩkaga o ta ũrĩa watho ugĩte. No rĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ kwagarara ũwagararaga rĩ, ũhoro ũcio waku wa kũrua nĩ ũtuĩkĩte ta ũtaruĩte. Tondũ ũcio mũndũ wa arĩa mataruaga angĩkorwo nĩamenyagĩrĩra maũndũ marĩa watho ugĩte rĩ, githĩ ũhoro ũcio wake wa kũrua ndũngĩtuo o ta ũrĩ ũhoro wa kũrua? Na ningĩ mũndũ ta ũcio ũtarĩ mũruu agaikara o ũrĩa aciarirwo rĩ, angĩkorwo nĩahingagia maũndũ ma watho, githĩ ndangĩgĩtua mwĩhia we wagararaga? Ona watuĩka ũrĩ na mawatho marĩa mandĩke ona ũhoro wa kũrua. Amu rĩ, Mũyahudi to ũrĩa wĩna ũyahudi wa kuonwo na maitho, nakuo kũrua to kũrĩa gwa kuoneka mwĩrĩ-inĩ. No rĩrĩ, Mũyahudi kũna nĩ ũrĩa wĩna ũyahudi ngoro thĩinĩ, kũu gũtonagwo. Kũrua kũna onakuo nĩ kwa ngoro, ũguo nĩ ta kuuga atĩ nĩ ũhoro wa roho, ti ungia ũhoro mwandĩke. Nake mũndũ ta ũcio ngatho yake ti ĩrĩa yumaga harĩ andũ, na yumaga harĩ Ngai. Ngĩmũcokera microphone rĩ, hau kidogo hapo aelewe vizuri. Koguo abatie onake agwate ũyahudi ũrĩa wa ngoro atuĩke Mũyahudi, atuĩke Mũkristo.
Oh, koguo hatirĩ handũ arauga atuĩke Mũkristo.
Aca, arerwo atĩrĩrĩ, akorwo wĩraga wĩ Mũyahudi rĩ, nĩguo aracirithio. Ũyahudi ũrĩa mwega nĩ wa ngoro,
Koguo haha bado araturuta Uyahudi.
o Ũyahudi ũtarĩ ũratuĩka wa Kristo. Ũkristo uma kũ?
Haya, mzee mueleze Ukristo ulitoa wapi hapo?
Hapa kile kinafanya ni mueleze hali ya Uyahudi na mueleze kwa sababu ya kitabu hii alikuwa masomo ya Zakaria. Kwa sababu nimuonyeshe huli alikuwa naambiwa atazikwa Kizora, si ati Myahudi yule wa
Wa kizazi wa Israeli.
kule wa mambo ya kimwili. Biblia inasema Myahudi kuna ni yule wa mambo ya nini?
Ya kiroho.
Ya kiroho, ambaye amezaliwa sasa anaitwa, mnaitanishwa na nani?
Na yeye hajakataa, anakuuliza na wewe kwa sababu wewe ni Mkristo, si Myahudi.
Na Yesu.
Huo Ukristo umetoa wapi? Hiyo ndio anataka.
Hii Ukristo ndivyo Biblia inasema hapa, ukitusomea katika hiyo Warumi 3 mstari wa 29, hebu soma.
Tusomee.
Aya, inasoma hivi 29 eh?
Kuweni Waislamu bana. Hii balaa yote tu ni kwa sababu nyinyi sio Waislamu.
Aya, hapana, ni vile hatujaingia kitabu yako sana.
Hamngesumbuana.
Wewe unatumia kitabu yetu. Tutaingia yako hata wewe. Ngoja kidogo kwanza some na Wakristo kidogo kidogo.
Unajua wakati unayoyoma kweli. Hebu tuharakishe kwa sababu ya wakati.
Nasema hivi, kana Ngai akĩrĩ o wa Ayahudi oiki, githĩ to andũ a ndũrĩrĩ onao?
Ĩni nĩ Ngai wa andũ a ndũrĩrĩ onao. Hapo anajibu vizuri sana. Inaonyesha ya kwamba Ngai to Wayahudi eiki tondu Ayahudi nĩ moĩ atĩrĩ nĩ manyitagwo kĩ gĩcora. Manyita hau mũndũ witũ manyita. Sasa swali yangu ilikuwa hivi na ndio nakuuliza vizuri kabisa. Kristo mwenye namuita Kristo, ingawa hajulikani Kristo kama Kiyahudi, alikuwa Myahudi. Paulo alikuwa Myahudi. Petro alikuwa Myahudi. Akina Kefa, akina Yakobo alikuwa Wayahudi. Ndio walienda kuhubiria watu wa mataifa. Si ndio? Sasa ukimpiga Myahudi ukisema hutashika hii nguo ya Myahudi, si umekataa Paulo, umekataa Petro, umekataa Kristo kwa sababu watu walikuwa Wayahudi.
Ni kweli Myahudi, lakini Yesu alipokuja katika duniani alisema mtu lazima azaliwe mara ya ngapi?
Alikuwa nani huyo?
Mara ya pili, ukiwa Myahudi au watu wa nini? Wa mataifa, si ndio? Sasa kama mtu anazaliwa mara ya pili, kama wewe ni Myahudi, utaitwa Myahudi?
Hebu mpe.
Nakwambia hivi ili usijichanganye hapo. Huyo Yesu unasema unafuata, alikuwa Myahudi. Mtu ambaye amefuata huyo amesaa fuata Myahudi. Na amesaa shika hiyo nguo ya Myahudi. Tunaona vizuri? Lakini mtu ambaye anajiita Mkristo hakuna anafuata miungu ya kule Anglican Greek countries. Ndio waliweza kuja hiyo miungu. Nikuuliza swali moja na unijibu hapa vizuri. Hii Biblia yote kuna pahali umesikia mtu wa mataifa ameandika kitabu chochote? Mgani isipokuwa Wayahudi? Nani? Isipokuwa
Mpe maiki.
akaandika kitabu. Aliwe fanya hivi, aliesa nani akaandika? Ni historia yake ilifanywa na Myahudi Daniel. Akasema ya kwamba Nebukadnezar alikuwa ameota. Jibu wacha tujibu yake.
Wengi wameandika katika Biblia. Ukisoma katika Danieli utakuta wengi wameandika.
Wacha nikuulize hapa ili ujibu vizuri. Wewe ni wa Sabato.
Luka si Myahudi, si ndio?
Na alikuwa
Na ameandika kitabu.
amepewa historia na nani? Kabla andike alikuwa amefundishwa na nani? Na alikuwa amehubiriwa na nani?
Kuhubiriwa, lakini ameandika vitabu na kina Paulo mitume.
Na Paulo alikuwa nani? Alikuwa nani?
Mitume
Mtume huyo alikuwa mgani? Alikuwa Mkikuyu ama Myahudi?
wakati alipozaliwa Mkristo,
Alikuwa Mkristo ama Myahudi? Wewe una
maana walikuwa Wayahudi wakazaliwa.
Yesu alipokuwa akisulubiwa pale kwenye msalaba, paliandikwaje? Yeye alikuwa ni wa kina nani?
Sikia Petro vile anasema, fikisha vile Petro anasema.
Wakristo ama Wayahudi? Ni swali tu tunauliza.
Hebu chukua maiki msomaji. Chukua maiki.
Haya,
Hiyo ilikuwa nafasi nimewapa tu muonane kidogo.
haya, ni hivyo sasa.
Hiyo imetosha. Kwanza naungana
Hiyo kiti ilikuwa ni ya huyo mzee na roho yako imefika.
na hawa nilikuwa nimewapa nafasi. Kwanza, kitu cha kwanza alivyosema Myahudi ako na ukweli ndani yake, na alivyosema Mkristo ako na ukweli ndani yake. Wote Mungu anasema Qur'ani 2:140 ama 240, 140 hivi, 140.
Qur'ani 2,
Na uambie hiyo ni Torah inasoma ni nini unasoma?
Hiyo ni Qur'ani.
Qur'ani sio.
Msisome Biblia. Hiyo ni Qur'ani sasa.
Qur'ani 2:140 inasema hivi,
140. Ndio. Sijui kama ndio hiyo. Na Wayahudi wanasema
na Wayahudi wanasema
uko mbili, hebu 140, hebu soma kwanza.
140, mnasema nyinyi Mayahudi na Manasara kuwa Ibrahimu na Ismaeli na Isaka na Yakubu na kizazi chake walikuwa Mayahudi kama nyinyi au Wakristo kama nyinyi.
Sasa sikiliza, Qur'ani inakuja kuamua hapa hii vita. Nyinyi, wewe Myahudi unasema Ibrahimu, Isaka, Ishmaeli walikuwa Mayahudi kama nyinyi. Naye huyu mzee naye atakuja atasema walikuwa Wakristo kama yeye. Teremka chini.
Sema, je, nyinyi mnajua zaidi
Sema nyinyi ndio mnajua zaidi au Mungu ndiye anajua?
au Mwenyezi Mungu? Na ni nani dhalimu mkubwa kuliko yule afichaye ushahidi alionao tokao kwa Mwenyezi Mungu?
Ukweli ni kwamba Ibrahimu, Ishmaeli, Isaka, Yakobo hawakuwa Mayahudi, Wala hawakuwa Wakristo. Hakuna kitu kama hiyo. Qur'ani 3:67. Hawakuwa Mayahudi wala Wakristo. So nyinyi nyote hamuna lolote.
Kulingana na Korani.
Wakristo hamuna, Wayahudi hamuna.
Kulingana na Korani
Ibrahim
Ndio.
imeandikwa, imesema
hakuwa Myahudi
Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Qur'ani inabomoa.
wala Mkristo.
Na ndio unaona mmehitilafiana, hamuelewani. Huyu anashika yake, huyu anashika yake. Ukija huyu anagonga, huyu anagonga. Ndio tunaambiwa sasa ninyi hata hakuna mahala mko. Sio kwa Wayahudi, sio kwa Wakristo. Ibrahimu hakuwa Myahudi, hakuwa Mkristo. Alikuwa dini gani? 4:125 tunamaliza.
4:125.
Tuko na safari ndefu, tunaelekea Meru.
Na nani aliye bora?
Usiku saa hii, usiku wa leo. Na nani?
Aliye bora kwa dini
Na nani aliye bora kwa dini
kuliko yule ambaye ameuelekeza uso wake kwa Mwenyezi Mungu,
kuliko yule ambaye ameuelekeza uso wake kwa Mwenyezi Mungu, naye ni mwema
naye ni mwema na anafuata mila ya Ibrahimu
na anafuata mila ya Ibrahimu
kuwa Muislamu kweli.
kweli kweli. Ibrahimu alikuwa Muislamu original, hakuwa Mkristo. Halo.
Ngoja ngoja kidogo,
Sijui kama alituma ile kitu. Sasa namaliza muhadhara, nikumaliza namaliza ndio nitoke.
asubirini kidogo.
Muhadhara moto hapa. Halo. Sawa, hebu mpe.
Haya
Subiri kwanza. Hiyo anasema ni Qurani si Biblia. Ni kweli. Kuna mzee ana swali, mpatie aulize.
haya, swali hilo, nyamazeni basi
Subiri mzee aulize swali.
Swali yangu ni kuuliza hii Korani imeandikwa na nani? Ni roho gani alitumia kuandika hii Korani?
Very good. Mpe maiki. Swali nzuri. Hayo ndio maswali tulikuwa tunataka.
kabisa.
Hii Qur'ani imeandikwa na roho gani? 80:11. Qur'ani inaitwa a talking book. Inajijibu. Unaihoji inakuambia, unaiuliza inakujibu. 80:11.
Sivyo,
Hata sitaki uamini. Sisi tumejua kwamba wewe na yule yote potelea mbali, hakuna ana ukweli.
ameuliza Qur'ani,
Teremka chini.
sivyo?
Sivyo?
Hakika Qur'ani hii ni nasaha, mawaidha,
Hakika Qur'ani hii ni nasaha na ni mawaidha.
basi kila apendaye atawaidhika,
Ukipenda Qur'ani itakuwaidhisha, wewe uitaki. Teremka chini.
asiyetaka basi mwachilie mbali.
Potelea mbali, haulazimishi kufuata Qur'ani brother. Kama hutaki achana nayo. Teremka chini.
Mawaidha haya
Yayo mawaidha ya Qur'ani.
yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
Mama, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Pole pole. Teremka chini.
zilizotukuzwa,
Kwa mawaidha haya yametoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa,
zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika
zilizomo mikononi mwa malaika waandishi.
waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Qur'ani imetoka katika kitabu kinaitwa Lauhul Mahfuz, kurasa zilizohifadhika ambazo ziko mikononi mwa malaika waandishi wa Mungu. Mpe maiki. Biblia iliandikwa na kina nani? Mzee.
Kulingana na Korani, maana sisi si watu tunafuata Korani, tunafuata Biblia.
Ndio.
Na sasa hakuna mahali tunasikia roho wa Mungu akitumika kuandika Korani.
Qur'ani hii ndio imejaa roho wa Mungu. Mpe huyo maiki. Msomaji.
Wale malaika ni roho na rehemu sana.
58:22 Qur'ani.
58.
Maito. Sikiliza. Hebu tufanye hivi.
Aya mzee. Aya mzee, sawa tumekuelewa.
Imesema, imesema imeandikwa na malaika, si roho wa nani?
Wa Mungu.
Sasa mimi leo natoa zawadi ino leo kwa Mkristo atatuambia Roho Mtakatifu anaitwa nani, na atoe thibitisho ngiri ĩno na ndingĩaga mpesa inĩ ona igĩrĩ no ndĩmahe ithano. Mũndũ ũngĩnjĩra Roho Mũtheru etagwo atĩa thĩinĩ wa Biblia, si kupiga kelele hapa. Sisi hatubahatishi. Roho Mtakatifu anaitwa nani? No, unajua ukiulizwa ni Mungu Baba ni nani, unasema ni yule ameumba mbingu na nchi. Ukiulizwa Mungu Mwana ni nani, unasema ni Yesu Kristo. Mungu Roho ni nani? Kwani hana jina?
Sio bure. Karibu. Karibu, karibu, karibu. Si bure. Mimi naitwa Yusuf. Anaitwa nani? Ambao ni hivyo hivyo.
Roho ni kama kusema mtu.
Ni kama kuniambia, nakwambia mkate unaitwa nini? Unaniambia mkate uko na jina lake unaitwa bread. Ni ile ile tu. Yaani nimekuuliza mkate jina lake nini? Unaniambia mkate jina lake una jina lake unaitwa bread. Sasa umenipa nini? Umenijibu ile ile vile vile nimeuliza. Roho Mtakatifu anaitwa nani?
Haya, mzee ako na swali.
Uko na swali? Hebu mpe mic aulize.
Njoo, njoo, njoo nikupe mic. Hata usitoe kofia.
Kuuliza.
Wauliza Roho Mtakatifu aitwa nani, ndio? Na umesema Korani imeandikwa na malaika. Jina la malaika ni nani?
Msomaji ameuliza swali badala ajibu swali.
Ndiyo mwalimu.
Basi kwa sababu sisi ni walimu wao, tuwape jibu.
Kabisa.
Huyu Roho Mtakatifu ni malaika gani?
Haya mwalimu.
Qur'ani 16 aya nambari 101. Sikiliza vitu.
16.
101.
Mtarudishiwa yote vile mnataka.
Mukoro tulia nini? Nejo ni hunjetie muno kanitha-inĩ, reke thaa ici hunjie. Teremka chini.
Qur'ani 16 101.
101. Ndio.
Na tunapoi sema Roho Takatifu, yani Jibril,
102. Sema Roho Mtakatifu, yani tena hapa nasimama kidete, Roho Mtakatifu jina lake anaitwa Gabrieli ama Jibril. Teremka chini.
inazidi kusema ameteremsha kutoka kwa Mola wako
Ndio. Ameteremsha Qur'ani kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
kwa haki.
Nathibitisha Roho Mtakatifu ni Gabrieli. Msomaji, Mathayo 1:18.
Mwalimu,
Twende.
Mathayo
Hiyo ni Qur'ani, Roho Mtakatifu Gabrieli. Narudi kwa Biblia, nathibitisha, nafunga mkutano. Teremka chini.
1
18.
aya itasomwa. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi:
Kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa hivi.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Mariamu mama yake ndio wa nini? Kwa hivyo ili Mariamu apate mimba alijiliwa na nani?
Roho Mtakatifu, mimba.
Mariamu akapata nini? Nani alimjilia Mariamu? Luka 1:26.
Luka 1:26.
26. Luka
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
mwezi wa sita, nani alikwenda wapi? Mpaka wapi? Kwa nani? Jina lake na jina lake bikira huyo ni nani? Aliyetumwa na Mungu ili Mariamu apate mimba nani?
Gabrieli
Na kwa mujibu wa Mathayo alikuwa nani?
malaika wa Mathayo, Roho Mtakatifu, Gabriela
Mathayo ilisema ni nani? Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni nani? Mshindwe katika jina langu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Rivasi.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Imekaa pale Amin.
Tunawaombea ndugu zetu ambao wameomba dua.
Tuna
Kuna dada yetu baba mama Kebilal, Mwenyezi Mungu amsahalishie mambo yake.
Amin.
Kama kuna heri iko mbali amletee karibu.
Amin.
Kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu aipeleke mbali. Kuna ndugu Muhammad akiwa Mombasa, Mwenyezi Mungu ambarikie kazi yake, amuondolee jicho la husda, amfungulie milango ya riziki.
Amin. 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 Amin.
Kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu aipeleke mbali.
Amin.
Kama kuna heri iko mbali, Mwenyezi Mungu amletee karibu.
Amin.
Kuna ndugu Abdulrazak, Mwenyezi Mungu ambarikie, amjalie mke wa heri.
Amin.
Kama kuna heri iko mbali, Mwenyezi Mungu amletee karibu.
Amin.
Kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu ampeleke mbali.
Amin.
Kuna mtoto mgonjwa ako Germany saa hii, kutoka kwa mtoto wa Saidi, Mwenyezi Mungu ampatie shifa, amfungulie nini afya, awe na afya, amkuze kukuza kwema, amkuze katika dini.
Amin. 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 Amin.
Tunawaombea baraka Waislamu wote wa mji wa Kerugoya.
Mwenyezi Mungu awajalie, kama kuna heri iko mbali awaletee karibu, kama kuna shari iko karibu aipeleke mbali.
Amin. Amin.
Tunawaombea Wakristo ambao wako hapa, Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, ajalie wapate baraka, wapate riziki za halali nyingi kabisa, na aoneshe haki kuwa ni haki waweze kufuata, na waoneshe batili kuwa ni batili waweze kuepuka.
Amin. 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 Amin.
Wale ambao hawajaoa, Mungu awape mke moja, mbili, tatu au nne tu.
Au nne.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Mungu awabariki nyote na Mungu ambariki yule mzee ambaye.
أنت السلام، منك السلام، أنعم علينا بالسلام، أنت السلام.